Kusaidiana nanyi kutatua changamoto zenu, na kama kuna jambo halikai vizuri basi niambieni. Lakini kitu kimoja ambacho nataka niwaombe, nilivyokuja hapa afisa elimu aliniletea takwimu, ndani ya mwaka mmoja wanafunzi 818 wameacha shule, na huku nyie mna shule nyingi sana. Nikauliza tatizo ni nini? Wakasema huku umbali wa shule. Umbali wa shule, tumeanza kujenga shule kila kata, japo kata ziko mbali, lakini sasa hivi tunakuja na mpango wa kujenga mabweni kwa ajili ya watoto wetu wa kike.
Vigelegele kwa wingi
Mheshimiwa Rais ana mchakato wa kujenga bweni kila kata, lakini changamoto nyingine wakasema mnawachezesha watoto wa kike unyago.
hapo sasa.
Unyago. Na mimi nimesema unyago kwa mwanafunzi anaenda darasa la kwanza mpaka kidato cha sita hakuna kuwachezesha unyago. Kwa sababu gani? Unyago ni Kiswahili, kwa Kiingereza ndo wanaita kitchen party. Tofauti yake ni nini? Kwenye kitchen party mtu anajua mume wangu ni huyu. Kwenye unyago unamleta mtoto, watu wamtamani anavyocheza, mnamvalisha nguo nusu uchi. Unamwandaa, ina maana unamwambia bwana, yani ni sawa na fisi anapita, anaona kuna nyama imeanikwa pale. Sasa mnawavalisha shanga watoto wadogo. Mimi shanga naziona kwenye utamaduni, nyie mnavalisha huko watoto wanacheza hadharani usiku. Niombe sana mama zangu, tuache hawa watoto wakisoma watawasaidia, watawasaidia.
Wakina mama piga kelele,
Hapa maneno mango tunataka tupate madaktari, tupate manesi, tupate walimu, ikibidi mpate madisi na wabunge kutoka humu. Huyu bwana siku akisema basi nimechoka, anakuwepo hapa msomi, anawasaidia. Nyie msiwe daraja, watu wanakuja wanasoma wanaondoka, wanasoma wanaondoka. Nami niko hapa kusaidiana nanyi pamoja na viongozi wenzangu. Acheni kuwafundisha watoto kuwasomesha unyago. Mimi sijazuia ngoma za unyago, wakubwa chezeni, hata mimi mnialike nitakuja tuselebuke.
vigelegele.
Lakini kama kuna mtu, na leo mtu mmoja kanipigia simu kutoka kata fulani akasema, Mheshimiwa DC, sisi wapiga ngoma kwenye unyago huwa tunalipwa 100,000, wakati mwingine 150,000, na vikundi huwa vina watu 5, 7, 8. Kama unataka sisi tukusaidie, wewe unatulipa 50,000 50,000 sisi wapiga ngoma, halafu sisi tunakujulisha fulani katualika. Nikasema kweli? Akasema kabisa, mimi nakuahidi. Basi na mimi wale wapiga ngoma, hii naitamka leo, mna bahati kuanzia hapa.
Wapiga ngoma tusikilize kwa makini.
Kama mpo watano na umealikwa na ile ngoma ni ya mwanafunzi kabisa, jiridhishe, mimi nawapiga wote 50,000 50,000, 250,000. Halafu kachukue ile pesa uliopewa na yule mwenye ngoma, halafu kwa kuwa umeshanijulisha, wewe nenda kwenye ngoma, halafu naambia DC njoo, halafu mimi nakuja na kuu yangu. Nafika pale, nikifika tu wale wenye ngoma wanakimbia, nyinyi mnaondoka, siwashiki. Naanza na shangazi, naondoka naye, kwa sababu nasikia kushangazi ndio wenye nongwa. Wifi mtoto achezeshwe, sio utamaduni wetu. Hakuna kuchezesha mwanafunzi, hakuna. Na shangazi naondoka naye, mama mwenye mtoto naondoka naye, baba mwenye mtoto naondoka naye, na wale mlioalikwa kutoka mikoa ya jirani, wilaya za jirani, ndio nasikia sisi tutakuja, wale wote wageni tunachukua.